Karibu nikupitishe katika andiko maarufu kabisa ambalo huliandika mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla, na andiko hili limepewa jina la Nje ya Boksi. Februari 18, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hamis Kigwangalla aliposti clip ya video ikionyesha yupo katika machinjio ya ng'ombe na kuandika andiko hili maarufu kabisa, andiko la Nje ya Boksi. Nje ya Boksi, mishe zangu, season number 1. Ni saa 10 za alfajiri, anapita mama mmoja mjamzito, mfanyabiashara ya uji. Amekuja kukusanya pesa zake za uji. Kumbe alipita awali kugawa uji, mimi sikumuona. Nikiwa nimevutiwa na upiganaji wake, nikatamani kumjua vizuri. Kukuta ni mama wa Kisambaa, kumbe yeye ananijua. Nikamwambia, mtani wangu mimba ina miezi mingapi walau na mimi nichangie hata kucha tu. Akacheka, akajibu mbona mechi ilishaisha siku nyingi. Watu wote tukacheka. Matusi na utani wa Simba na Yanga umetamalaki hapa machinjioni. Mimi ni mteja mpya, nimeleta kuchinja ng'ombe kutoka shambani kwangu. Hii ni mara yangu ya kwanza. Nimekuja kujifunza ecosystem ya biashara. Nimekuja kujifunza ecosystem ya biashara hii kwa upande wa walaji. Siku zote za nyuma nimekuwa nikifuga na kuuza live animals tu kwa wanaochinja. Tena nimekuwa nikiuzia shambani kule kule Mvomero. Sio kwamba nilikuwa sipati faida, nimekuwa nikipata faida kubwa tu tena kwa haraka. Lakini value addition kidogo inamaanisha faida kubwa zaidi. Nimejadiliana na mkurugenzi mwenzangu tuanzishe mabucha yetu, tuanzishe brandi yetu ya ng'ombe safi kutoka shambani kwetu ya Gala Meats. Wanaolalamika eti hii ni biashara ndogo kwa levo yangu, watulie wafanye yao. Kimsingi wenye akili wajifunze. Kama sio kwangu basi hata kwa Bakhresa anayeuza maji mpaka ngano, mpaka mifuko ya kufungashia bidhaa, ama kwa Hyundai Group anayeuza kuanzia gari, treni, meli mpaka helikopta. Kitaalamu hii inaitwa diversification, inapunguza riski. Aidha, haijalishi paka ni mweusi ama mweupe, ili mradi anakamata panya. Mimi siyo maskini na wala siyo tajiri, mimi ni fighter tu mtaani, napambana na hali yangu. Muhimu kila mtu apigane kivyake. Fursa ni nyingi wanangu, tusichague kazi. Akaendelea akasema biashara hii inalipa. Leo tu tumeweza kuchinja na kuuza ng'ombe 7 mpaka sasa hivi. Tumechoka na kuservice order zote zilizotufikia. Alhamdulillah. Kesho nayo ni siku, kama tukichinja tena tutawatangazia. Akamaliza aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi. Hili ni andiko ambalo mbunge wa Nzega Vijijini amekuwa akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na andiko hili limepewa jina la Nje ya Boxi. Watu wengi pia hupenda kufuatilia andiko hili ambalo huliandika mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla, kwani amekuwa na mafunzo mbalimbali. Mimi ni Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.